Tunapozungumzia kilimo katika mkoa wetu wa Pwani, katika ile Pwani Region Investment Guide kuna takriban hekta 150,000 katika bonde la mto Rufiji ambazo zinafaa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Na pale unazungumzia kilimo cha miwa, kwa maana utakuwa na kilimo cha miwa na ujenzi wa viwanda vya sukari of course, ili kupunguza ile gap ambayo lipo. Unapozungumzia bonde la mto Rufiji, baada tu ya kuwa tumejenga ile bwawa la umeme la Nyerere, maana yake ni kwamba unaweza pia ukawa na kilimo kizuri kabisa cha michikichi, lakini pia unaweza ukawa na kilimo kikubwa kabisa cha mpunga, lakini kilimo kikubwa kabisa cha mahindi na kadhalika na kadhalika. Sasa maeneo yale kama tukianadi vizuri na TADB ikawa pia part and parcel ya mkoa wetu wa Pwani, maana yake ni kwamba tunaweza tukapata uwekezaji mkubwa kabisa katika eneo la kilimo katika mkoa wetu, lakini kwa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo tukadhani kwamba TADB ishiriki kikamilifu kutoa mada, lakini pia itusaidie itakapoona inafaa kama wanaweza wakadhamini maonyesho haya au kongamano hili la uwekezaji. Kwa hiyo wataingia tu sio washiriki, lakini waone pia namna kama wanaweza pia wakadhamini haya maonyesho au kongamano la uwekezaji. Tunatarajia kuwa na wenye viwanda takriban 500 watakao participate katika maonyesho hayo. Nasema hivyo kwa sababu taarifa zetu ambazo tunazo sisi katika mkoa wetu wa Pwani, ukiangalia idadi ya viwanda tulivyo navyo katika mkoa wetu wa Pwani, unazungumzia viwanda zaidi ya 1192, 1192. Na tunatarajia hayo maonyesho watu washiriki zaidi ya watu karibu 100,000, kwa sababu kwa mwaka jana tulikuwa na watu waliotembelea hayo maonyesho kwenye kama 18,000. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunatarajia kwenye 100,000 hivi. Unaona, ya. Kwa hiyo ni namba kubwa, idadi kubwa ya watu ambao watafika pale kupata taarifa mbalimbali, yes, lakini pia na kuona namna ambavyo taasisi mbalimbali zinaweza zikaonyesha maonyesho hayo.
Tunafurahi pia kukaribishwa kwenye tukio hili kubwa la kuanzia tarehe 1 Oktoba mpaka tarehe 7, na kiukweli the way ambavyo limewekwa na limeandaliwa, tunaamini kwamba sisi kama TADB tutakuwa sehemu ya hiyo kazi, na cause imefika mbali na unaweza ukaona makongamano au matamasha investment ambayo tumeanza nayo all the way from Geita tukaenda Tabora, yanakwenda yanabadilika, na nadhani kwa mkoa wa Pwani kwa mwaka wa pili consecutive, nadhani pia inaonyesha maandalizi yako kiasi gani. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa la mwaka jana, lakini pia niwahakikishie kwamba tutaendelea kushirikiana hata kwa hili la mwaka huu, na sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tunaamini kwamba mabadiliko makubwa ya kilimo yanafanyika au yanatakiwa yafanyike kwa kumgusa mkulima mmoja mmoja. Pale tunapokwenda chini na kukutana na mkulima na kumsikiliza na kutoka pale kuangalia tunawezaje kufanya kazi naye, ndivyo sasa unasema umeanza kufanya mabadiliko. Sababu unaweza ukasema tutatoa, lakini hujamfikia yule mkulima ukakaa naye chini. Kwa hiyo kwa mkoa wa Pwani niseme fursa tunaziona na tunaamini kwamba tutakuwa sehemu ya mabadiliko makubwa, na kama ulivyoliweka kubwa kabisa, tulianza na korosho hilo la bilioni 60, na hatujakuletea tu ofisini mezani, lakini bodi yetu ishakwisha kuapprove mradi mkubwa wa kusaga mahindi, na sio tu kuyasaga, lakini yale mahindi yanatumika kwa TBL. Kwa tuna huo mradi mkubwa sana ambao partly uko Mbozi, lakini pia kiwanda kikubwa kinajengwa hapa Kibaha.
TSN ina furaha kubwa sana sana kushirikiana na mkoa wa Pwani katika kuandaa maonyesho na pia kuratibu kongamano ambayo itafanyika tarehe 3. Tuna furaha kwa sababu kazi ya TSN ni kuhabarisha umma wa Tanzania na dunia nzima kuhusu mambo mazuri ambayo yapo kwenye nchi yetu na kwenye mkoa husika.
Kwa vile tuna nguvu ya vyombo vya habari na vinafika sehemu nyingi, basi kazi yetu ni kupiga ngoma kwa kweli kwa nguvu sana, kumulika mkoa. Sisi na timu yetu tutazunguka mkoa mzima wa Pwani, wilaya kwa wilaya, halmashauri kwa halmashauri, kuangalia fursa zilizopo. Tutaziandikia makala mfululizo. Tutatoa pia toleo maalum siku ya kongamano. Toleo maalum tunatarajia itakuwa na peji takribani 48 zikiumulika mkoa wa Pwani. Lakini pia ni fursa kwa taasisi kama TADB kuweza hata kudhamini lile toleo maalum. Tutatoa fursa ya kuweza kujitangaza au kutangaza bidhaa zenu mbalimbali. Ukipenda kwenye kila peji katika zile kurasa 48. Sasa hili toleo maalum kwanza litakuwa la kihistoria. Mkoa wa Pwani umefanya mambo mengi sana sana, lakini watu wengi hatufahamu. Uongozi wa mkoa wa Pwani umefanya mambo makubwa mengi. Kuna viwanda vikubwa takriban 57 58 kama sijasema vizuri. Sasa haya ni mafanikio ya aina ya kipekee na sisi tunatamani na tutawaeleza wananchi kuhusu haya mafanikio.